Ni timu nzima, katibu na wengine wote, mweka hazina, kamati nzima na wanawake wote ambao najua kwamba wanawaombea. Wao peke yao wasingeweza, lakini timu nzima ya kina mama na mabinti wanashirikiana katika kuomba. Na ninaamini kwamba sasa hivi maombi mbele kwa mbele katika huduma hii. Na ninaamini kwamba mafundisho ambayo wataendelea kufundishana. Si umeona kila aliyesimama moto. Hata wengine ambao hawajasimama nao watasimama moto. Haleluya! Kwa hiyo haya ni mambo makubwa haya. Ndio maana Biblia ikafika tu ikasema wanawake ni jeshi kubwa. Wanawake watangazao habari njema ni jeshi kubwa. Na ndipo Dr. Yonggi Cho wa Korea ya Kusini anayeaminika kuwa na kanisa kubwa kuliko yote duniani alisema wakati anataka kwenda kufungua kazi mpya Japani, alipowaambia wanaume wakasema Wajapani wanaabudu mizimu na unajua Wajapani ni makatili, watatuua. Wanaume wakaleta ubishi. Dr. Yonggi Cho na kanisa kubwa likazaliwa Japani. Piga kelele za shangwe. Haina maana kwamba wanaume hawawezi au hawafai, lakini kwa ujumla tuelewe, tukishirikiana tutafanya mambo makubwa. Na jambo lingine niseme kama kuwaasa kina mama, mwe na upendo na mshirikiano. Palipo na wengi pana mengi. Na mwelewe kwamba hamjazaliwa familia moja. Kwa hiyo tofauti kati ya huyu na huyu inakuwepo, lakini siwafanyi mtengane. Mkanie pamoja. Msigombane eti kwa sababu huyu yuko hivi, huyu yuko hivi. Kuna neno nalipenda sana. Mungu anapenda sampuli. Nikisema sampuli inaeleweka. Yaani aina tofauti tofauti. Ndio maana kuna warefu, kuna wafupi, kuna wembamba, kuna wanene, kuna maji ya kunde, kuna weupe sana, kuna wengine kabisa wamefifia, yaani hawang'ai. Lakini zote hizi ni sampuli. Sema sampuli. Yaani Mungu anapendezwa kuyaona maua ya kijani, ya bluu, meupe, njano, aina tofauti tofauti. Nachosema ni hivi, jifunze kumkubali mwingine hata kama hafanani na wewe. Kuna watu akishajiona yeye yuko hivi anajiamini, na wengine wote anaona takataka. Ninasema hii kwa sababu hii huwa iko kwa wanawake pia. Mwanamke ana uwezo kumwangalia mwenzake kuanzia chini, akasema nikamwangalia, nikampandisha, nikamshusha. Kwa hiyo anaweza kumwangalia mwingine akaona huyu naye kaumbwaje, mimi namzidi kabisa. Jifunze kuwakubali watu wengine. Haleluya. Haleluya. Kuna wengine wana hasira za haraka, lakini kanisani hata wenye hasira wanarekebishwa. Kuna wengine hawajanyoka sawa sawa, lakini tunapokuwa kanisani na kwa mafundisho haya na kwa timu hii ya kina mama, ninaamini kabisa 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 ya kwamba mabadiliko yatakuwepo. Haleluya! Jina la Bwana libarikiwe. Sasa kabla sijaomba maombi ya mwisho na kuwaruhusu, nataka niseme neno ambalo niwashirikishe wote. Jina la Bwana libarikiwe.